Dr. Hassan Mganga.
Kabla tujaenda kwa dokta, Kuna msikilizaji ameomba urudie jina lako la Instagram.
Ndio. Mie.
Yes.
Nataka kamuone Adam.
Akamwone Adam, yeah.
MC Rita _Chualo. Karibu sana.
Sawa. Na kwenye page ya EastAfricaRadio pia yupo.
Yeah. Pia yupo.
Yes. Tembelea EastAfricaRadio ama kwa MC Rita.
Ehe. Pia na yeye. Ya, utamuona na nambari ya kuchangia maelezo mengine utakutana nayo.
Yeah. Utamuona Adam.
Mungu wangu. Utakutana nayo hapo hapo. Dr. Hassan Mganga, za tangu wiki iliyopita.
Nashukuru Mungu kwanza kutuwezesha kuiona siku ya leo.
Ehe. Mambo yanaenda. Ndio.
Tumebakiza siku mbili kuweza kumaliza mwaka
Yeah.
Ndio.
na kuona mwaka mpya. Tumshukuru Mungu ambaye ameweza kutupa pumzi isiyokuwa na malipo.
Ya, kwa kweli.
Kwa kila mmoja tunapumua.
Kwa kweli, kwa kweli.
Masikini anapumua, tajiri anapumua.
Kwa kweli.
Anapumua.
Kwa kweli.
Hilo nashukuru kwa hilo.
Ndio. Unajua mimi huwaga nasikiaga tu hizi story. Yumkini Natasha naye anasikiaga magonjwa ya kichawi. Kuna kwenye pilika pilika hizi tuliwahi kuzungumza na kijana mmoja. Hivi alikuwa jina tulimuhifadhi na naomba nisimtaje.
Naam.
Yeye alikuwa bibi yake alikuwa ameshamuandaa kuja kurithi mikoba. Bibi yake mchawi, afu yuko huko karibu na Msumbiji huko. Mchawi. Na anasema uhai wa bibi ulikuwa uko chini ya mbuyu, ambao huo mbuyu mpaka greda la serikali ilienda kuukata lakini haukukatika ngo. Kwa akasema kuna magonjwa ya kichawi. Sasa unajua tena unasikiliza nini? Sasa hivi haya mambo kweli? Na akasimulia jinsi wanavyofanya. Sasa dokta, najua umekutana na wengi kwenye kuwatibu. Yaani tukisikia kutoka kwako tena tusikie tena na tuone namna ambapo mtu anaweza akapata matibabu kwenye haya magonjwa ambayo ni ya kichawi.
Sawa.
Karibu sana.
Kwanza lazima katika imani tunaamini uchawi upo na magonjwa ya kichawi yatakuwepo. Ikiwa mchawi anaweza kufunga riziki na kuvuruga mapenzi, lakini mchawi huyo huyo pia anaweza akaloga maradhi,
Akaroga afya yako.
akaloga afya yako. Kinachofanyika kinatumika kiini macho, kwamba anatengeneza kitu ndani ya mwili wako kiwe kinaumwa ugonjwa, lakini ndani yake, behind the scene, nyuma ya pazia kuna uchawi ambao upo. Mfano, kuna watu wanaumwa macho. Macho haya, ghafla mtu anaona kiza, ghafla mtu haoni. Nini sasa? Kitu gani? Kumbe ukiangalia anatumia dawa za kila aina, anatumia tiba za kila aina, lakini unakuta mtu haponi.
Haponi.
Lakini kumbe ukichunguza kindani kuna kifungo cha kichawi ambacho kipo. Kifungo hiki mpaka ukifungue ndio sasa utaweza kutibu yale macho.
Ndio.
Ukienda direct kutibu macho peke yake au kutibu pressure peke yake au kutibu tumbo peke yake, kuna watu wanaumwa mpaka miguu hii, miguu inavimba, miguu inawaka moto, lakini sio hivyo, inafikiria mpaka mtu anakatwa mguu, inaonekana ni kansa, kumbe ndani yake kuna kitu.
Inavimba, miguu inamwaka moto. Ndio. Kwa hiyo inawezekana isiwe saratani ile, wala isiwe HIV.
Yani watu wengi sana wanaoumwa, yani unakuta mpaka madaktari wanakuta wanashindwa. Wengine wanasema bana, hebu angalia upande,
Wa pili.
Wa pili.
unaona eh?
Oh.
Kwa hiyo tunasaidizana tiba hizi. Sisi tunatoa vile vitu ambavyo wenzetu wanashindwa.
Ndio madaktari hospitalini huko.
Unajua kuna mtu mwingine anaweza akajiuliza sawa ni uchawi, lakini mtu anaumwaje uchawi?
Unaona?
Kumbe wanaweza kukutengenezea kwa magonjwa haya haya ya kisayansi. Ndio, ni magonjwa haya ya kisayansi.
Ndio kinachofanyika.
Wewe utatibia kitu huponi.
Ehe.
Umeona?
Unajua mbona sasa ni TB gani haiponi?
Kwa kweli, kwa kweli. Na wakati TB za kawaida mtu ukinywa dozi vizuri unapona.
Bwana.
Kuna ukimwi mpaka wa kichawi
Nasikia ndio.
Ndio tunasikia dokta.
upo huo. Kinachotumika, inatumika nafsi yako. Nafsi inalogwa, nafsi inanuizwa, nafsi inapandikizwa uchawi wa magonjwa. Kuanzia sasa fulani fulani Tunamfunga nafsi yake aumwe ugonjwa huu, ugonjwa huu, asipone popote.
Ndio.
Kwa sababu kuna ile kuna kurogwa, kuna kufungwa, kuna kufukiwa.
Hebu subiri kwanza. Tuanze na kurogwa.
Kwa kweli.
Tuanze na kurogwa kwanza.
Kurogwa ni njia wanazotumia wachawi. Wanatumia njia gani? Na ukiwa daktari wa tiba asili lazima ukague njia za wachawi walizopita kukuroga wewe. Wametumia njia gani? Wametumia namna gani? Wana mbinu zao.
Kwani hauwezi ukazisema, dokta?
Kwa kweli hizo mbinu.
Muda hautoshi.
Hata moja basi.
Kidogo tu, hata moja. Yes, hata moja tu.
Hata moja.
Moja tu.
Hata moja.
Katika mbinu, la kwanza wanatumia kiini macho. Mchawi anaweza akaipiga darubini nafsi yako hata kama uko Ulaya. Yuko hapa anakuloga uko Ulaya.
Ndio.
Fikiria anakupataje. Inatumika kiini macho cha wanakuwa wana uchawi ndani ya nafsi yao. Uchawi ule wanautoa katika nafsi yao, wanaunuiza katika ndimi yao, wananong'ona, alafu wanapuliza uchawi unakufikia ulipo.
Bwana, kama Marekani.
Hatari.
Inatumika ile nafsi yako. Nafsi inapatikana?
Hivi kwa nafsi wanaifanya? Wanaitoa, wanachukua, wanaichukua.
Hapana. Nafsi ni ile pumzi yako, uhai wako.
Oh.
Kwa sababu katika maungo ya mwanadamu kuna uzima ambao ni nafsi.
Ndio.
Sasa ile nafsi, yani nafsi ukisema uipasue huiwezi kuiona.
Ndio.
Okay.
Ni siri yake Mungu. Lakini nafsi ni ile pumzi. Ndio maana ukikata pumzi, maana nafsi
Ni katika
Imekatika.
viungo vyote vitabakia. Moyo utaonekana, mapafu yataonekana, lakini nafsi haiwezi kuonekana. Ni ile pumzi yako unayohema, uhai wako.
Kwa hiyo wa kuroga wanatumia hiyo nafsi.
Wanatumia ile nafsi yako.
Haya, tutakuja tuangalie wa nini. Umesema wa kufunikwa, eh? Wa kufunikwa na nini?
ya kuzika.
Yani mchawi ana mambo matatu katika kuroga.
Kuna
Analoga, anafunga, anafunika.
anaroga, anafunga, anafunika.
Anafunika
Haya, tutakuja kwenye kufunga na
Na kufunika.
na kufunika
kufunika. Jamani, huyu ni nani? Dr. Hassan Mganga. Huyu ni mtaalamu wa tiba asili.
za asili.
Yaani anashughulika na changamoto zako, matatizo yako. Yaani anashughulika na wewe mzima kama unavyomsikia hivi, ikiwa mambo yako hayaendi vizuri. Na anatibu masuala ya magonjwa, ama anavyofafanua hivi, anatibu.
Yes.
Mambo ya riziki haziendi, ukionana naye Dr. Hassan Mganga anatibu. Mambo sijui ya mapenzi hayaendi, unataka kuonana naye, yeye ana namna yake.
Na mapenzi pia yuko vizuri.
Kwa sababu gani? Anaona, yani ana kipawa cha kuona. Mimi na Asha tumekaa tu hapa, hakika shajua.
Mwenzangu, kabla tujaondoka ngoja tutaje nambari za simu.
Nyie. Yes, kama ukimhitaji kwa ajili ya huduma.
Exactly. Dr. Hassan anapatikana kwa namba hizi zifuatazo: 0753 66 53 88.
0753 66 53 88. Hitaji tena 0753 66 53 88.
0753 66 53 88. Na nambari ya pili ni 0612
Nyingine 0612 96 53 88.
96 53 88.
Irudie 0612 96 53 88.
0612 96 53 88.
Hizo ni nambari za simu, unaongea moja kwa moja na Dr. Hassan Mganga yeye mwenyewe.
Yeah.
Hivyo utaalamu huu jamani, uliusomea?
Ni kipaji.
Ndio.
Uganga ni kipaji ambacho Mungu amekuumbia nacho tangu kuzaliwa tumboni kwa mama.
Ndio.
Kwa sababu kuna uganga tabaka mbili. Kuna uganga wa kipaji na kuna uganga wa kujifunza, kama vile unavyoenda shule. Sasa uganga kipaji una utofauti na uganga wa kujifunza. Uganga kipaji unakuwa na maono ya kuona uchawi.
Kwa hiyo Dr. Hassan wewe unaona live.
Dunia ina tabaka mbili.
Kuna dunia ya ulimwengu wa kawaida na kuna dunia ulimwengu wa kiza. Dunia ulimwengu wa kawaida, macho yetu haya ya kawaida, tunaonana, tunakula ubwabwa, hiki chakula.
Tunaonana kama hivi, hivi na hivi na hivi, lakini kuna ulimwengu mwingine usioonekana kwa macho
Kuna dunia ya ulimwengu wa kiza.
ambao huko mambo yanaendelea kama kawaida, ila ndio wengine hatuoni.
Ewa, hapa hapa barabarani, kwenye
Nakwambia wana dunia yao.
Bwana.
biashara kuna mtu anakuja kichawi. Kwenye biashara kuna mtu anakuja amevua nguo, au kuna mtu anauza biashara yake kichawi.
We ujui, lakini Dr.
Hujui.
Hassan wewe unaona.
We ukimwangalia unaona amevaa nguo
Lakini sasa kama huna macho huwezi kufungua ile kiza. Kwa sababu kiza ni nini?
Ndio.
Maanake uchawi unafunikwa kutoona katika macho ya kawaida.
Ndio.
Sasa ukiwa na macho ya maono una uwezo wa kufungua kile kiza na kuona sasa uasilia.
Kuona. Haya. Sasa twende kwenye magonjwa ya kufunika.
Kufunika, mchawi anatumia njia za kufunika kwamba anaufunga ule uchawi wake usionekane baada ya kuloga. Mfano, Dada Rita, unaumwa, umetembea mpaka India, umezunguka hospitali zote huponi, lakini unaumwa. Cha ajabu unachoumwa hospitali wanakuambia huna ugonjwa wa aina
Hatuoni.
yoyote.
yoyote. Wapo namna hiyo, si unanielewa hapo?
Yeah. Ndio, ndio.
Kwa huko ndo kufunga sasa.
Sasa ni hivi, kwa nini unaumwa?
Kufunika huo.
Kinachoumwa ni ile nafsi.
Nafsi ndo inaumwa.
Se.
Mapafu yako vizuri, bandama iko vizuri, ona uko vyote, damu iko vizuri.
Wanapima vipimo vyote viko sawa.
Kinachoumwa ni nafsi.
Nafsi
Nafsi inafinywa, nafsi inafungwa.
Hivyo wanakuwa wameiweka wapi? Wanakuwa wameificha mahali eh?
Maanake nafsi inakuwa imewekewa nembo ya darubini ya kuchezewa wanavyotaka. Nafsi yako mwenye.
Kwa hiyo popote utakapokwenda wanakuona hatua unazopiga, kilala ukiamka.
Ehe, ehe, ehe. Ewa.
anakumonita tu.
Umeona eh?
Ni bwana.
Sasa ndo maana nikasema kwamba kufunika ni kwamba wanafunga ule uchawi wao usiweze kuuona katika macho. Ndio maana kuna mgonjwa anaweza akaenda kwa mtaalamu yoyote ambaye hana maono ya kufungua ndani, unakuta anapewa madawa, anapewa nini, ugonjwa uko pale pale, uko ndani ya vifungo ambacho hujakigusa.
Oh, kwa anaenda. Oh.
Na ukiwa na maono wakati unamfungua, yani ukiugusa ule ugonjwa kwa maono ya macho,
Hakijafunguliwa kwanza.
Ndio.
uchawi wenyewe unashtuka, nani kaning'amua?
Wanapata habari yani.
Huyu fundi kaona hapa,
Bwana, lakini sasa kaona hapa.
huyu ni fundi.
Ah, good. Lakini sasa wanasema mganga sasa yeye na yeye pia ni aina fulani ya wachawi, wanakubaliana huko, mganga na mchawi unapona sasa hivi, lakini wao wameshaingia dili.
Baadaye
Yani kwa mfano kama wewe sasa hivi Dr. Hassan, mimi nakuja kwako, yule mchawi ile niroge yule anakuja kwako akiwa yeye ana viwango vya juu zaidi, wewe una viwango vyako vya chini, mnakula bingo, anakwambia huyu usimguse, muache. Kwa hiyo unapokeaga hizo hongo za wachawi wanaokufuata?
Hapana. Uchawi nao katika hilo swali zuri, kuna ambao wana uganga wa kichawi. Upo uganga wa kichawi ambao wanashirikiana na wachawi, lakini upo uganga wa kimungu ambao unashirikiana na Mungu.
Okay.
sasa huo kimungu ndo Dr.
Ndo upande, ndo nataka kuuliza wewe dokta uko upande gani?
Hassan sasa
Mimi niko katika upande wa kimungu kwa sababu nikisema kimungu kwa sababu alichonipa kipaji ni Mungu mwenyewe.
Ndio. Yeah.
Kwa nini unasema uganga wa kichawi? Kuna ambao wanatibu kupitia mizimu,
Ehe, picha linaanza.
kupitia matambiko. Ukitaja mzimu peke yake manake umeugusa uchawi. Yaani kuna waganga hawatibu mpaka watumie mizimu.
Ehe.
Kuna waganga hawatibu mpaka watumie matambiko.
Wengine majini sijui wanatumia
Naona
Kwani dokta mtu
majini sijui.
Sasa hii
kwa mfano mizimu ni nini?
mizimu ni uchawi. Yaani ukitaja kitu mzimu, mzimu ni uchawi.
Ndio roho za mabibi na mababu waliokufa miaka hiyo.
Ni uchawi.
Sababu yani mzimu ni imani ya kishirikina ya kukiabudia na kukitumainia kitu kisichokuwa Mungu.
Okay.
Sawa eh?
Oh.
Sasa imani yako ile inakupelekea moja kwa moja. Ndio maana watu wanaenda chini ya mibuyu, wanaabudu, wanafanyaje, wanatambika, wanafanya.
Kuna kama Wahindi wanaabudu masanamu
Sasa imani ilivyo, yani jinsi utakavyoipeleka ndivyo jinsi inavyokwenda.
Na wewe utakapokuwa sasa, wewe unatupeleka wapi? Makaburini kwenye kututibu, unatupeleka wapi?
Mimi hapana, mimi sina pa kupeleka zaidi ya Mungu mwenyewe. Kama Mungu amenishushia kipaji, mimi nikiwa sababu.
Okay. Kwa hiyo nikija kwako wewe hautanipa tunguli wala hirizi.
Tunatumia dawa, lakini dawa ambazo msaada wake ni Mungu. Sina ilizi ya kukupatia, sina tunguli ya kukupatia.
Okay. Hapo sasa sawa. Hapo sasa sawa.
kwa sababu uganga wake sio wa kichawi.
Maana mimi kweli jamani, hivi nilivyo kweli tena unanipa hirizi nyekundu najifunga kweli, natangazaje sasa hapa na hirizi lina hema huku.
Unatembea
Alafu bahati mbaya tumeliona.
na mabegi.
Kwenye handbag yangu nzuri na mimi nikaeka hirizi kweli Dr. Mganga.
Umeona eh? Kwa hiyo hivi vitu vipo na vinatengenezeka, lakini tunakuja katika namna ya tatu.
Ndio.
Nimesema kwamba baada ya
Uchawi wa magonjwa ya kuroga na ya kufunika.
kuna mchawi sasa anafukia uchawi wake. Kufukia manake ile nafsi mpaka unaipekua huioni, nafsi imefukiwa.
Hey, hatari.
Sasa huu si ndio babu kubwa uchawi huu.
Yani hiyo sasa manake, yani kwa kweli tumombe Mungu atuepushe.
Ndo, acha tu. Amina.
Kwa kweli ni uchawi mbaya sana. Ni uchawi ambao umezikwa, kwa sababu unakuta mtu unamulika, unakuta kuna sanda iko pembeni yake,
Maana hapo sasa wewe umezikwa tena, wewe tena unatembea kini maiti tena. Oh.
kaburi iko pembeni yake, maana tayari imeshazikwa, kwamba huyu asitibike, huyu asipone.
Maskini hapo yeye hata hajui.
Kwa hiyo hii sasa, lakini hapo hapo ukimpata fundi mwenye maono, anaanza kufungua ile ule mkanda namna alipologewa.
Unasubiria siku tu ifike au na siku ya kukuua wanaiseti. Okay.
Anaanza mwanzo,
Walikoanzia.
umelogewa njia gani, imetumika mbinu gani, alafu ndo nakuja kufukua walipofukia.
Sasa hapo mahela si ni mengi mwenzangu Dokta. Hebu tuambie kwanza tung'ate sikio.
Na hapo
Hapana.
Dokta Mganga tung'ate sikio.
Mimi
hapo Rita, kumradhi, hapo hapo ndo kuna mtu anauliza vipi kuhusu gharama zake, tuna shida sana. Sasa gharama ndo namba hizi tunatoa. Sawa, wewe
Wakutafute gharama zako za Kitanzania.
kwanza mimi nataka niwaambie watu. Watu wakiona mtu amefika kwenye chombo cha redio, tayari washaingia uoga kwamba huyu mtu wa magharama.
Ndio.
Asili ya uganga ni kuwasaidia watu wa rika tofauti. Haiwezekani kwamba watu wote tukawa aina hii.
moja,
Moja.
Hiyo Mungu hajaweka taratibu hizo kwa watu. Watu wako tabaka tofauti. Kuna masikini, kuna mafukara, kuna wanaojiweza.
Ya.
Watu tabaka hizi.
Tatu.
tatu,
Masikini ni yule ambaye hata tonge lake la kula kwa siku hana.
Fukara.
Fukara ni yule maendeleo makubwa hana, anapata hela ya kula na hela kujikidhi ndogo ndogo. Lakini tajiri ni yule mwenye kujiweza katika dunia yake, ambaye mwenye kujiweza.
Ndio.
Sasa wote hawa ni wakwetu. La msingi la kwanza, siwezi kukutibu mpaka nikukague matatizo yako. Kama hujapima au kama hujaukagua huo uchawi uliokuwa nao, kama hujaona uchawi, unachotibu ni nini? Tafsiri yake wewe utakuwa hutibu, wewe utakuwa unauza dawa. Ndio maana mimi sitangazi kuuza dawa ya aina yoyote.
Oh.
yoyote.
Sina brand ya dawa. Mimi nina brand ya kutibu.
Ndio. Sawa sawa. Kwa sababu una uwezo wa kuona tatizo la na kuna mwingine haumwi popote lakini mambo hayaendi tu.
Tuko vizuri na kutibu. Haiwezekani dawa moja ikasaidia watu wote, karibu maelfu ya watu. Watu wanatumika njia hizi ambazo nimesema kama ni magonjwa, lakini hapo hapo watu wanatumia namna gani, nyota yako iko vipi?
Sawa sawa, sawa sawa.